Taarifa mchana huu kutoka nchini Venezuela tunaambiwa kwamba Marekani imeikamata ndege ya rais wa nchi hiyo Nicolas Maduro. Marekani imeikamata ndege ya rais wa Venezuela Nicolas Maduro ikisema kwamba ndege hiyo ilinunuliwa kinyume cha sheria. Marekani imekamata ndege ya rais wa Venezuela Nicolas Maduro katika Jamhuri ya Dominikani na kuirejesha katika jimbo la kusini mwa Florida. Maduro amekosoa hatua hiyo akiita kuwa ni uharamia, lakini Marekani imesema kwamba ilihitajika kutokana na kukiukwa kwa vikwazo. Maafisa wa Marekani wameichukua ndege hiyo chapa ya Dassault Falcon 900EX yenye kibinafsi ilikuwa inatumiwa na Maduro na wanachama wa serikali yake, huku Wizara ya Sheria ya Marekani ikisema kwamba ndege hiyo ilinunuliwa kinyume cha sheria. Mwanasheria mkuu wa Marekani Merrick Garland amesema katika taarifa kwamba Wizara ya Sheria ya Marekani imeikamata ndege hiyo ambayo wanaituhumu kwa kununuliwa kwa njia isiyo ya halali kwa dola milioni 13 kupitia kampuni ya nje ya Venezuela na kutolewa nje ya Marekani kimagendo kwa ajili ya matumizi ya Rais Nicolas Maduro pamoja na washirika wake. Wizara ya Mambo ya Nje ya Venezuela imetoa taarifa kulaani hatua hiyo ya Marekani kuikamata ndege hiyo. Wavuti ambao unafuatilia safari za ndege ambayo inaendesha ndege hiyo ilisafiri kutoka Santo Domingo hadi Fort Lauderdale siku ya jana Jumatatu asubuhi. Jamhuri ya Dominican imesema kwamba haikushiriki katika uchunguzi wa Marekani kuhusiana na ndege hiyo. Tutoke Venezuela twende moja kwa moja mpaka nchini Uturuki ambapo tunaambiwa kwamba nchi hiyo inasema kwamba imewakamata takribani watu 15 ambao waliwashambulia Wamarekani. Uturuki imewatia mbaroni takribani watu 15 ambao wanatuhumiwa kwa kuwashambulia wanajeshi wa Marekani katika mji wa Izmir. Uturuki imewakamata wanachama 15 wa vuguvugu la kizalendo la vijana linalotuhumiwa kwa kuwashambulia na kuwapiga maafisa wa jeshi la wanamaji la Marekani katika mji wa magharibi wa Izmir. Hayo ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa siku ya jana. Waliokamatwa ni wanachama la kundi ambalo linapinga sana Marekani pamoja na Turkish Youth Union, yani TGB, ambalo wanachama wake wamewahi kufanya mashambulizi dhidi ya wanajeshi wa jeshi la wanamaji la Marekani. Mabaharia hao ni sehemu ya wafanyakazi wa meli ya kivita ya Marekani ya USS Wasp ambayo imetia nanga Izmir tangu Septemba mosi. Vuguvugu la TGB limedai kuhusika na shambulio hilo likisema kwamba wanajeshi wa Marekani wenye damu ya wanajeshi wao na damu ya wahalifu ya Wapalestina mikononi mwao hawawezi kuinajisi nchi yao. Tukio hilo limewakarabisha wengi nchini Uturuki. Na tunaambiwa Rais Joe Biden amesema kwamba Netanyahu anakwamisha kabisa mapatano pale Gaza. Rais wa Marekani Joe Biden amesema waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu hafanyi vya kutosha kuhakikisha makubaliano yanafikiwa juu ya kuachiliwa kwa mateka wa Israeli ambao wanashikiliwa na Hamas katika ukanda huo wa Gaza. Rais Biden wa Marekani amesema hii leo kwamba anakaribia kuwasilisha pendekezo la mwisho la makubaliano ya kuachiliwa mateka ambao wanashikiliwa na Hamas katika ukanda wa Gaza na kusema hadharani kwamba waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu hafanyi vya kutosha kufikia makubaliano hayo. Biden alikuwa akizungumza na waandishi wa habari katika ikulu ya White House siku mbili baada ya vikosi vya Israeli kusema kwamba vimegundua miili 6 ya mateka kwenye handaki huko Gaza. Wanasema kwamba kupatikana miili hiyo kumeibua ukosoaji zaidi dhidi ya mpango wa Biden wa kusitisha mapigano katikati mwa kampeni za urais wa Marekani na kuongeza shinikizo dhidi ya Netanyahu kutoka kwa Waisraeli ambao wanataka kurejeshwa kwa mateka hao nyumbani. Ukosoaji huo pia anakwambia wa bwana Biden dhidi ya Netanyahu unakuja wakati yeye pamoja na makamu wake Kamala Harris ambaye anawania urais katika uchaguzi wa mwezi ujao pia wakikabiliwa na ongezeko la mito ya hatua kali katika kumaliza mzozo huo ambao umedumu kwa miezi 11 sasa. Iran. Tunaambiwa watu zaidi ya 400 wamenyongwa nchini Iran mwaka huu. Idadi ya watu ambao wananyongwa nchini Iran imeongezeka kufikia kiwango cha kutia wasiwasi mkubwa. Hayo yamesemwa na wataalamu wa haki za kibinadamu wa Umoja wa Mataifa. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa wameelezea wasiwasi wao kuhusu ongezeko la unyongaji watu nchini Irani mwezi uliopita ambalo lilifikisha idadi jumla ya watu wasiopungua 400.
Kundi la wataalamu huru 11 wa haki za kibinadamu wa Umoja wa Mataifa wamesema katika taarifa yao kwamba watu wasiopungua 81 ambao walinyongwa nchini Irani mnamo mwezi Agosti pekee, ikiwa ni zaidi ya watu 45 ya wale ambao walinyongwa mwezi Julai. Wataalamu hao wamesema idadi ya watu ambao walinyongwa tangu mwanzo wa mwaka 2024 imeongezeka kupitia na kufika watu 400 wakiwemo wanawake 15. Wataalamu hao ambao wanaoteuliwa na Baraza la Haki la Kibinadamu la Umoja wa Mataifa lakini hawakuzungumzia kwa niaba ya umoja huo, wamesema kwamba wametiwa wasiwasi sana na ongezeko hilo kubwa la watu kunyongwa. Kwa mujibu wa mashirika ya kutetea haki za kibinadamu likiwemo Amnesty International, Irani huwanyonga watu wengi zaidi kila mwaka kuliko nchi yoyote nyingine duniani isipokuwa China. Na tunaambiwa kwamba Umoja wa Mataifa umeutanzua mgogoro wa Benki Kuu ya Libya. Tume ya Umoja wa Mataifa kwa ajili ya Libya imeandaa mazungumzo kwa lengo la kutafutia ufumbuzi mgogoro kuhusu Benki Kuu ya Libya. Tume maalum ya Umoja wa Mataifa nchini Libya imesema kwamba imeongoza mazungumzo mjini Tripoli na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi la Libya, baraza la juu kabisa la dola la Baraza la Rais, katika juhudi za kutafutia ufumbuzi mkwamo uliopo kati ya makundi mawili hasimu kuhusu udhibiti pamoja na usimamizi wa benki kuu na mapato ambayo yanatokana na mauzo ya mafuta. Mkwamo huo ulitokea wakati makundi kutoka katika eneo la magharibi yalipochukua hatua ya kumwondoa madarakani gavana mkongwe Sadik Kabili na nafasi yake kujazwa na bodi hasimu, hatua ambayo imesababisha makundi ya mashiriki kusimamisha uzalishaji wa mafuta. Wanasema taarifa ya shirika hilo imesema kwamba mazungumzo yamekamilika kwa maelewano na wawakilishi katika Baraza la Wawakilishi la Libya, Baraza la Juu la Dola pamoja na Baraza la Rais wameshiriki mazungumzo hayo ambayo yalianza asubuhi hadi usiku siku ya jana Jumatatu. Na pale nchini Kongo tunaambiwa serikali ya DRC Kongo imesema kwamba takribani wafungwa 129 wameuawa katika jaribio la kutoroka jela. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imesema kuwa takribani wafungwa 129 wameuawa walipokuwa wakijaribu kutoroka katika gereza kuu la Makala katika mji mkuu wa Kinshasa siku ya Jumapili jioni, na kuongeza kuwa hadi hivi sasa wamedhibitiwa, shirika la habari la Reuters limeripoti. Katika taarifa yake ambayo imetumwa katika mtandao wa X mapema siku ya leo, waziri wa mambo ya ndani Shabani Lukoo amesema moto pia umezuka katika jengo la utawala la jela hiyo, bohari zake za chakula pamoja na hospitali. Takribani watu 59 wamejeruhiwa. Aliongeza kwamba jaribio la kutoroka kwa wingi katika gereza kuu la Makala imesababisha watu kupoteza maisha na uharibifu mkubwa wa nyenzo, alisema kwenye taarifa hiyo. Hapo awali afisa wa magereza alisema kwamba hakuna mfungwa ambaye alifaulu kutoroka, akiongeza kwamba waliojaribu kutoroka wameuawa. Serikali ilikuwa inachunguza tukio hilo. Jaribio hilo lilitokea mwendo wa saa 8 za usiku siku ya Jumapili. Wafungwa wameliambia shirika la habari la Reuters kuwa wamesikia milio mikubwa ya risasi pamoja na kelele za wafungwa waliokuwa nje.